Bin Said Muhammad bin Said Mudhahiri.
Naam, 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 naam,
Ilo Kulateni maana yake alikuwa na mwingi wa mali na mwingi wa ilmu, ndio akaitwa Kulateni.
naam, naam. Allahu akbar. Naam, mashallah.
Mashaallah, mashaallah.
Ndio sababu yake, eh? Si kama ndo baba yake, lakini watu wote wajui, makhalifa yake na watu wote hawajui, mpaka watu wake ndo kama yeye hamjui.
Naam, naam, ndio, ndio, sawa sawa, sawa sawa, ndio, asante.
Najua mie, nijua kwa nini mie?
Naam, naam,
Alikuwa na mwanawe Said Ali bin Said Umar, mnamjua huyo?
Hebu rudia hapo kwanza.
naam, ndio babu, babu wetu.
Eh? Na mimi baba yangu Said Ali vile, mimi baba yangu Said Ali nza.
Naam, eh,
Basi alikuja siku moja hapa mwezi wa Shabani mapema, pana ziara babu yetu Said Uthman.
naam,
Baba yetu Said Ali akapita pale akatufahamisha, huyu ndugu yangu babake na babangu mimi mna kadha kadha kadha.
naam, msikitini, ndio, naam. Anayekufahamisha hivyo nani?
Baba yetu si Said Ali, akaja Said Ali wa Kulateni huyo.
Baba yenu si ndio? Na Allahu akbar, ndio, ndio, sawa, ndio, ndio,
Sasa umeona, akatufahamisha tena mimi tena pale tukajua, na basi kila nikienda pahali mwenye ziara yake nakaa kule anajificha, anamtuma mtu ananichukua na niweka chini yake hapo.
ndio. Allahu akbar, mashallah.
Mambo mengi anifundisha mie Said Ali Kulateni, ndio alikuwa rafiki yangu.
Said Ali huyo bin Omar Kulateni, ndio, sasa, ndio, mashallah.
Umesikia mpaka hapo.
Naam,
Alikuwa pana watu wanasoma, pana mashehe na vilemba, na mwanae Said Umari kamweka hapo.
naam, naam, ndio.
Sasa anatia fata dua, ananiambia nisome mie,
Allahu akbar, mashallah.
lakini kusomeshwa mie na wazee wangu wakati wote, mzee wako anakuambia tia fata, soma dua, usiogope, au mwalimu wako shekhe wako usiogope.
Ndio, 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 fine. Naam, sasa,
Watu wengine ogopa kuona kata usisome.
ndio, sasa, ndio, ndio, mashallah, ndio.
Sasa yule Said Ali babangu nishafahamishwa tena, kasikuogopa tena, ndio kila kinaambia nisome dua nakubali, kila nilipochukua nakubali.
Allah akbar, mashallah, alhamdulillah, ndio, heri kubwa.
Ndio rafiki yangu. Mwaka mmoja nitafuta kitabu kimoja nahangaika hata sikupata.
Allahu akbar, naam,
Nikamkuta siku moja kakaa barazani bila ndege, nikauliza na hali pale, kaambia natafuta kitabu mie aina kadhaa, miaka mingi sijakipata.
ndio, sawa sawa, ndio, ndio, naam,
Akaniambia leo siku ya Alhamisi nakwenda Uelezo kufanya uradi kila siku ya Alhamisi, lakini haizotosha tu chumbani nyumbani.
naam, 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 ndio,
Akanichukua pale nyumbani kwake, akafungua mlango, ingia ndani, nikaingia ndani, akafungua chumba chingine, ingia chumbani, mpaka chumbani kuna kabati hapa mpaka kule, mwanzo akiambaza mpaka mwisho ambaza.
ndio. Allah, Allah akbar, Allah akbar,
Akalifungua lango, akatoa kitabu akanipa. Haya, kiasi gani? Akaniambia nikupa bure, na kila aina ya vitabu unataka chukua bure hapo chumbani kwake.
Allah, Allah akbar, subhanallah.
Said Ali alikuwa akinipenda kweli.
Said Ali, mashallah. Na Said Shibli, Said Shibli pia hukubahatika.
Sikubahatika, nilimuona Saidi Muhamadi.
Okay. Said Muhammad, mashallah. Sasa huyo ndo babu yetu sisi, mwanaye Said Zein.
Huyo Said sasa kumuona au wanawe wote nawajua Said Malkulateni, nyinyi mnawajua wa Said Malkulateni?
Watoto wa nani? Wa Said Omar Kulateni.
Hatajieni
Kuna Said Shibli, wa kwanza Said Muhammad.
hata umefeli.
Naam.
Wa kwanza kuna Saidi Mwinyi Kulateni, kafariki mdogo Somalia kabla hajaja hapa Saidi Umar.
Said Allah,
Je,
Haswa huyu unajua historia bwana.
mashallah. Asante. Mashallah.
Huyu bwana habahatishi huyu.
Sawa sawa.
umesikia?
Ambaye ni ndugu yake
Wa pili
Habahatishi.
sasa. Naam.
Said Mwinyi Mudhahiri kazaliwa Somalia, kafariki Somalia kabla hajahamia hapa, wawili wafariki Somalia.
Naam. Naam. Somalia, naam.
Mudhahiri na Kulateni.
Naam, naam. Mudhiri na Kulateni, naam.
Alipokuja hapa tena akaanza kuzaliwa Said Hamadi, akafika si nani Abdul Qadir, akesha Shibli, akesha nani yule
Naam, naam. Allah akbar. Ndio, ndio. Ndio.
Ahmadi.
Anakuja, okay, na
Ahmadi, akesha Said Ali ndio mwisho.
naam, kulikuwa na Said Abrari pia. Abrari, lakini walikufa wao wanasema akiwa wadogo.
Abrari ndio sasa Abrari.
Wakuzaa hao.
Sasa huyo alikufa hapa Zanzibar huko kwa huko hapa hapa huyo.
Naam, naam. Hapa hapa. Au wengine walizaliwa hapa.
Sasa hapo na
Ambao Wabarawa ndo hao uliowataja wawili, Said Mudhiri na Kulateni.
wawili hao wawili na Kulateni
Mashaallah.
kule wawili.
Ndio, sawa sawa.
Sasa hapa ndio awe mmoja na sasa huyo nilimsahau huyo Abrari ndio alikufa mdogo ndio.
Ndo akaja tena Said Abrari. Ndio, na alafu Said Muhammad ndo akaja hawa wengine sasa kina na
Abdul Qadir, Ahmedi, Shibli, Saidi Ali ndio mwisho. Ndio najua wote.
mashaallah, ndio. Sawa sawa, dhahiri. Asante sana.
Ala, sasa sikilizeni, nilikuwa naandika historia ndani mwangu.
Asante baba. Asante. Naam. Naam, mashaallah.
Naandika historia vipi?
Ndio.
Asake leo mwezi 28 ndio siku aliokufa Mtume Muhammad.
Ndio. Sallallahu alaihi wasallam leo hii.
Leo hiyo.
Leo.
Mashaallah, ndio, ndio.
Ala, kama ndio mmekuja kusoma ati ndio
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
andikeni kwenye buku lenu. Tizama hapa nilivyoandika, umeona?
Ndio, sawa sawa.
Nilikuwa niko ndani mwangu naandika historia ya masharifu waliokufa leo mwezi 28 mfungo 5.
Ndio. Allah, ndio. Allah akbar.
Allahu Akbar.
Sio kwa wetu wengi hapa wafa mfungo 5.
Allah akbar.
Nikasema nataka nifanye historia mie ya masharifu wote
La ilaha illallah.
Allah.
niwajua katika dunia waliokufa mfungo 5, niandike historia yao hapo. Sasa hapa muona hapa?
Allah akbar. Ndio bwana.
Hivi juzi nasikia mjini alikufa sharifu moja, jina lake sikumjua.
Aha, Sharifu nani?
Nani? Niambia jina lake wewe.
Oh, nani hapa bwana?
Mfungo tano.
Ni Sakina.
Acha mwanaume nani Shatiri.
Mwanamume. Shatiri.
Said Ahmad Shatiri.
Basi ngoja.
Said Ahmad Shatiri.
Ngoja. Hamna bulpeni hapo au twende nyumbani kwangu tukandike.
Naam. Huyo ni Said Ahmad Shatiri.
Twendeni.
Naam.
Basi huyo ndio alikufa juzi, ndio habari hapa.
Ndio. Ndio, ni kweli.
Kweli, eh?
Sasa wamefuatana kwa upande wa.